Tulikofika, kama ambavyo nimezungumza mara nyingi, ni safari ndefu ya kuvumiliana, ya kupendana, ya kuheshimiana. Na kipindi chote hiki cha safari hii ya kuijenga Chadema, chama chenu, chama chetu, zimekuwepo changamoto nyingi. Mara nyingi wenzetu wanapenda kutukebehi kwamba wako wengi tunawaita wasaliti. Na hii dhana ya wasaliti wengi wanapenda kuilinganisha na kutokukubaliana na Freeman Aikaeli Mbowe. Usaliti upo tangu kwenye vitabu vyetu vitukufu vya Injili, vya kiimani, lakini ndani ya chama chetu wamekuwepo wasaliti wa njia mbalimbali kwa staili mbalimbali, na hawakuisha juzi wala jana, na hawatakwisha leo wala kesho. Wajibu wetu kama wanachadema ni kukipenda chama chetu kwa wivu uliokithiri, na yeyote ambaye malengo yake yatakuwa yanaonekana kunia kuibomoa Chadema yetu, hatuna namna zaidi ya kuuona usaliti wao. Kwa hiyo njia pekee salama ya kutokuisaliti Chadema yetu, wala sio kutofautiana na Mbowe, ni kuendelea kuikiri imani yetu, madhumuni yetu ya kisiasa, ya kijamii na hata ya kiuchumi, kuishi falsafa na itikadi ya Chadema, kisha tutakuwa wote salama ndani ya chama chetu. Lakini pale yeyote atakapojaribu kwa njia yoyote, kwa malengo binafsi ama malengo ya kadamnasi, akaona nia yake binafsi inazidi nafasi na uhalisia wa uwepo wa chama chetu, hakika tutampinga. Hakika tuta nini? Tutampinga. Kama mwenyekiti ni mtu mwepesi wa kukubali ushauri, na kwa vijana wenzangu ama wadogo wangu, wadogo zangu, wanangu ambao mnakuwa kwenye siasa, siri yangu moja katika uongozi wa kisiasa, mimi ni mwepesi sana wa kusikiliza. Hakuna yeyote anayekuja kwangu kisiasa nikaacha kumsikiliza, lakini ni mzito sana wa kujibu. Nashambuliwa sana, natukanwa sana. Sio kwamba sijui vyombo vya habari, lakini mara nyingi nakaa kimya nikijua ukimya nao ni silaha. Nimekilinda chama hiki kwa jasho langu, kwa damu yangu, kwa fikra zangu, kwa mali zangu, kama ambavyo ninyi wenzangu mmekijenga chama hiki kwa jasho lenu, kwa fikra zenu, kwa mali zenu, kwa hisia zenu. Tuendelee kufanya wajibu huo kwa sababu wajibu huo ni wajibu mtakatifu.